Amina, nitasoma neno la Mungu linasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka, mmeniibia zaka na dhabihu. Mstari wa 9, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe. Nitaishia mstari huo. Sasa swali langu ni kwamba kweli tumeagizwa kutoa fungu la kumi na zaka. Sasa na tunajua usipotoa ili fungu la na sadaka, ndio, asante, ndio fungu la kumi na sadaka, na usipotoa fungu la kumi ni lazima kulitoa, kwa sababu kama ambavyo tumeweza kuagizwa kwamba kila ambacho unakipata sehemu ya kumi si sehemu yako, ni sehemu ambayo ni sehemu ya Mungu.
Fungu la kumi na sadaka. Fungu la kumi ndio zaka.
Sasa tunaona kuna utaratibu ambao unatatiza kidogo baadhi ya huduma, kwamba mtu asipotoa fungu la kumi, kwanza kuna ufuatiliaji, watu wote wameandikwa majina, wameorodheshwa kwamba wanaotoa fungu la kumi ni hao na hao na hao. Sasa ikitokea mtu hajatoa fungu la kumi wiki hii, kutokana na utaratibu wa kanisa hilo au huduma hiyo, wanamwekea deni na kuwa limbikizo kwamba wiki inayofuata kuna fedha inaongezeka kulingana na kwamba wiki hiyo ulipitiliza wiki ile, kwa hiyo na wiki hii unaongeza. Sasa ikitokea mtu huyu hajatoa mwezi mzima, kuna hatua ambazo zinachukuliwa, anaweza akasimamishwa au akafukuzwa kabisa kanisani. Nasema hivi, nina ushahidi juu ya hilo kwamba je, yaani likoje kwamba wachungaji wanaruhusiwa kuwafukuza na kuwadai fungu la kumi washirika wao?
Asante sana. Kwanza naomba tuelewe kwamba tunao wajibu wa kutoa fungu la kumi kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo ameliendorse, amelikubali swala hilo, kinyume na wengine wanavyodhani kwamba ni swala la kisheria tu. Angalia kwenye kitabu Let's Go to Authority, twende kwenye mamlaka husika. Mathayo sura ya 23 mstari ule wa 23 pia. Mathayo 23, anza kuandika, unayeandika utakutana na swali hilo baadaye. Kwa wewe ambao unapenda kumtumikia Mungu, naona sura za wachungaji hapa na kina mama wachungaji, naona na watumishi wengi wa Mungu mahali hapa. Amen. I could see those people. Naona mainjinia ambao ni wachungaji, naona madaktari ambao ni wachungaji. Amen. Naona wahasibu, naona wanasheria kina mama ambao pia ni watumishi wa Mungu. I see them here. Kwa hivyo andika, unaanza kujizoeza ku accumulate authority, unaanza kukusanya kwenye library yako unaanza kuweka kumbukumbu ambazo zitakusaidia baadaye kuweza kuwa mwalimu mzuri wa Biblia. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, mstari wa 23, sura ya 23, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bira na gira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili, rehema na imani. Anasema hivi Yesu yu, kama una Biblia ya Kiingereza yenye maandishi ya Yesu mekundu, haya maandishi hapa ya Yesu ni mekundu. Anasema hayo imewapasa kuyafanya. Ina maana hayo ya utoaji wa zaka imewapasa kuyafanya. Kwa hivyo we don't have a direct command of our Lord, but he is endorsing here. Hapa anaidhinisha, anakubali kwamba hata katika wakati wake hayo imewapasa kufanya. Wengine wanasema kwamba alikuwa hajafa, kwa hivyo it's not a New Testament observation, it's an Old Testament observation. Lakini mradi Yesu amesema kwamba imewapasa kufanya na kuonyesha ukomo wa hilo, ina maana kwamba bado ni jambo ambalo lilikuwa linakubalika. Nevertheless, pamoja na hilo, bado si swala la zaka, sio swala la sheria, sio swala ambalo lilikuja wakati wa Torati. Musa aliliandika, lakini halikuwa lile lililotolewa, maagizo yaliyotolewa baada ya Swala la zaka na sadaka limezungumzwa hata kabla ya Israel kuwa taifa. Ibrahim alitoa zaka. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15, the book of Genesis chapter number 15, number 14 rather. Mwanzo sura ya 14, tazama mstari ule wa au tuone tukio zima ambapo Ibrahim alitoa zaka na sadaka kwa ajili ya ndugu zetu ambao watakuwa wakituangalia kwenye YouTube na Facebook waweze kupata mfululizo kamilifu. Naamini kabisa ndugu zetu watakao wanaotutazama kwenye Facebook na kwenye YouTube, Bwana atakwenda kuwabariki sana, na mwana wao pia watakuwa wanafuatilia kwa makini mafundisho haya ya mkutano wetu wa vijana. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikiwashauri ndugu zetu wanaotazama kwenye Facebook na kwenye YouTube na kwenye maeneo mengine waweze kufuatilia na jumbe zingine zilizotangulia kusudi waweze kupata mtiririko wote ambao tunao katika mikutano hii ya mkutano huu wa vijana wa kitaifa wa Deeper Life. Kwa hivyo anasema katika sura ile ya 14 kitabu cha Mwanzo, mstari wa 17, Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme, na Melkizedek mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako, yani Ibrahim, mkononi mwako. Anasema mahali pale mstari ule wa 20, sehemu ile ya B, Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Amen. Kwa hivyo hapa ni kabla ya Sinai. This is before Sinai. It's before Mount Sinai. Ni kabla hata ya kupelekwa utumwani. Sio Ibrahim peke yake. Tumwangalie na mtu mwingine, another patriarch, baba mwingine katika Bwana ambaye aliweza kutoa fungu la kumi. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 28. Mwanzo sura ile ya 28, Mwanzo sura ile ya 28, anatuambia pale katika mstari wa tuanzie mstari wa 20. Yakobo akaweka nadhiri akisema, huu ni wakati Yakobo alikuwa anamkimbia Esau, anaondoka nyumbani kwao, na alipokuwa amechoka akaweka jiwe mahali pale akalilalia, na malaika wakawa wakipanda na kushuka. Sasa akawa ameweka ahadi kwamba kama atakwenda safari yake na kurudi salama, anatoa ahadi ya kile ambacho atakifanya kwa Bwana. Kumbuka hii ni kabla ya wao kwenda utumwani, wana wa Israeli, wana wa Yakobo. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa Bwana, kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona hapa voluntarily, kwa hiari yake mwenyewe, Yakobo anaahidi kwamba atampa Bwana fungu la kumi. Na Bwana anapotuagiza kutoa fungu la kumi, tunatoa fungu la kumi kineema. Hatutoi fungu la kumi kama agizo la Torati. Hapana, kwa sababu nimeanza hii kwa neema kabla ya Torati, na Bwana wetu Yesu Kristo amelizungumza hilo baada wakati yeye akiwa hapa ulimwenguni. Kwa hivyo linachukuliwa kuwa ni swala la kineema. Lakini ndugu yangu, naomba let's go a little bit further, twende mbele kidogo. Wachungaji mbalimbali wanapenda washirika wao waweze kuwa watu makini na wenye utaratibu kama ambavyo maandiko yanatuagiza tuweze kumtumikia Mungu kwa utaratibu. Na wanachukua sasa utaratibu huo kutoka katika maandiko kama ambavyo Paulo mtume aliwaandikia Wakorintho kwenye sura yake waraka ule wa kwanza.
Sura ile ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi, kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyowaamuru makanisa ya Galatia, amewaamuru kwa neno la Bwana au kwa mtizamo wa kimungu, makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo, kwa maana ya kwamba siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake, au amekwisha kuweka akiba kwa kadri ya kufanikiwa kwake. Angalia mahali pale, kwa kadri alivyofanikiwa. Kwa hivyo linaonyesha wazi kwamba ni swala la hiari, hakuna kupangiana kwamba wewe ni kiasi fulani, wewe ni kiasi fulani. Kwa kadri ya kufanikiwa kwake. Yamkini mshahara wako ukawa ni 3,000 kwa mwezi, 300,000 kwa mwezi, lakini kuna mafao mengine ambayo umepata kadri ambavyo Bwana amekujalia, na hata hayo mafao mengine ambayo umepata inabidi pia kuyatoa fungu la kumi. Yanaweza yasiwepo kwenye mshahara, pengine ni kuku umeuza, pengine ni ng'ombe umekamua maziwa, fungu la kumi nalo pia ni mafanikio, ni sehemu ya mafanikio yako, lazima litolewe. Anasema kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Kwa hivyo kiutaratibu sasa wachungaji wanaagiza ya kwamba ni vema kwamba ile michango yetu tuwe waaminifu. Naomba niende, let me go a little bit further. Ndugu zetu sasa wanaokwenda kwenye kiasi cha kuambia watu waorodheshe majina yao na kiasi chao, naomba kutumia lugha ya kukopa. Sitaki kusema kwamba ndivyo ilivyo, lakini kwangu it seems that way. Inaonekana ni watu ambao wamekwenda kwenye nchi zingine zenye taratibu zingine ambazo zinalazimisha mapato ya kanisa yajulikane. Hapa kwetu Tanzania serikali haisisitizi juu ya makanisa kuweza kutoa zaka au kulipa kodi. Hapa nchini makanisa na taasisi za kidini hatulipi kodi. Amen. Tuna msamaha wa kodi, mapato yetu yote yana msamaha wa kodi, kila kitu, mradi tu lazima uandike barua kwamba nimeagiza kitu fulani kutoka Marekani, ni msaada, kwa hivyo unapewa msamaha wa kulipa kodi. Lazima uandike kwamba serikali inakulipia wewe hiyo kodi kulingana na kwamba wewe ni taasisi ya kidini. Kwa hivyo kwa itikadi yetu Tanzania, mapato ya taasisi za kidini hayalipiwi kodi, ila tunatoa tu taarifa serikalini kwamba tumekuwa na mapato kiasi gani na tumetumia kiasi gani na tumetumia kiasi gani na nini akiba. Kila mwaka lazima tupeleke taarifa hiyo ya fedha serikalini. Now kwenye nchi nyingine, kwa mfano mzuri, nchi ya Marekani, when you go to the United States, sijui kama kuna majimbo mengine ambapo makanisa au taasisi za kidini ziko exempted, lakini mapato ya taasisi za zote zisizokuwa za kiserikali yakiwemo makanisa na mashirika ya kidini lazima walipe kodi. Na baadhi ya wachungaji Marekani wamekuwa na scandals, wamekuwa na sakata la kutokulipa kodi, na wamekuwa na majina mabaya ya kukwepa kulipa kodi serikalini. Sababu serikali ya Kimarekani, serikali ya Marekani inataka kila kanisa, kila taasisi ambayo inapokea mapato kutoka popote pale ulipe kodi. Na lazima ueleze kwamba vyanzo vya mapato yako ni vipi. Moja. Mbili, lazima ueleze shughuli zako. Kila kanisa limesajiliwa Marekani, kila kanisa linajulikana kwamba wanafanya nini, what are their programs. Program kama hii ya vijana lazima uripoti serikalini. We had a youth program, na lazima kila mwezi, kila miezi 6 utoe taarifa kwamba what have been the activities of your institution in terms of reaching out, in terms of worship, kutoka, kuabudu, kufanya nini. Every activity lazima uripoti serikalini. Tumekuwa na ibada Jumatatu, tuna ibada ya Jumatatu, tuna ibada ya Jumatano, tuna ibada wiki nzima, tuna ibada. Kutoa taarifa ni moja, na kutokutoa taarifa pia ni kosa. Kwa Kwamba ninyi mmesajiliwa kama kanisa, we don't see your activities. Tunaona tu mnasema Jumapili, watu wangapi wamehudhuria, mnafanya nini hapo kwenye ile kanisa lenu? Na miezi 6 ikionekana hamna taarifa yoyote, they will strike you out, kanisa litafutwa. Kwa hivyo lazima mueleze bodi ya wadhamini lazima ijulikane kila mwaka, wana sifa gani za kuwa bodi ya wadhamini, mchungaji ana sifa gani, amesoma kiasi gani, amefikia viwango gani, kanisa lina idadi ya watu wangapi. Tunaondoka mahali hapo, mapato ya kanisa yakoje? Kwa hivyo mchungaji lazima aeleze kwamba sadaka ni kiasi fulani, zaka ni kiasi fulani, msaada kutoka mashirika mengine ni kiasi fulani, zimetumika zaka kiasi hiki kwa ajili ya mshahara wa mchungaji, mshahara wa mchungaji kwa mwezi ni kiasi hiki, mshahara wa mchungaji msaidizi kwa mwezi ni kiasi hiki, mshahara wa shemasi ni kiasi hiki. Tuna washirika fulani, tuna washirika 10, tuna washirika 30, tuna washirika 300, na wao wanatoa zaka na sadaka. And they also have to account zaka yake na risiti yake. Ametoa zaka, ametoa sadaka. There is an envelope, kuna bahasha, unatoa zaka yako, inajulikana kwamba ni kiasi fulani. Kwa hivyo kwa ndugu zetu Marekani, japo sasa kwa mshirika mmoja mmoja haitajulikana serikalini, lakini mchungaji anasema because I'm accounted to the government, I'm accountable to the government, lazima na wewe uwe accountable kwa mamlaka ulio chini yake. Kwa hivyo lazima tujue kwamba unatoa zaka na sadaka, usiwe hapa kimchoro mchoro, ndugu zangu wa Tanga wanazungumza, usiwe hapa kihunihuni tu. We have to know you as our member. Kwa hivyo hata washirika wanasajiliwa, wanajulikana kwamba hawa ni washirika wa Deeper Life, hawa ni washirika wa kanisa fulani, na mchungaji anataka kuwajua hao washirika ni akina nani, na wanatoa mafungu ya kumi kama na kutoa sadaka kama inavyostahili. Sababu kwa hiyo sasa, kwa sababu wanatakiwa na serikali, TRA, wanaita kule Marekani wanaita Internal Revenue Service, IRS, wanakuja kila wakati kukagua na wanaona kwenye mtandao Deeper Life hawajatoa, they have not remitted their data on whatever, on their finances. Kwa nini hamjatoa taarifa ya mapato yenu? Kwa hivyo mchungaji naye anakuja kwa washirika, jamani, serikali imetukumbusha juu ya kodi, na kama tunakatwa kodi inategemea kwamba tumetoa zaka, tumetoa sadaka na mapato mbalimbali tuliyopata kiasi gani. Sasa mtu anakwenda kule, naomba nielewe vizuri sana wewe utakayeniangalia, unayeniangalia kwenye mtandao. Kuna wengine sasa wanakwenda huko, sisemi kwamba namjua mtu aliyefanya hivyo, ila nasema kwamba yamkini umepata hilo somo jema kule, unalileta huku kwetu ambapo watu hawaelewi kwamba ni kwa nini sasa umekuja kwa ukali namna hiyo, na huwaelezi kwamba nimeazima au nimeona kwa ndugu zetu fulani kwamba wanafanya namna hii, wanafanya namna hii, na inafanikiwa kwa sababu wao wanawajibika kikamilifu kwa watu wao na wanawajibika kwa serikali yao, na maendeleo ya kanisa yanakuwa ni mazuri, huduma inakuwa nzuri, inafanikiwa. Na kwa sababu hiyo wewe unataka kuwaiga na unakuja mahali hapo unasema na mimi nitawafukuza. Umesahau kwamba wenzako wana bodi iliyomweka yeye kanisani kuwa mchungaji, ile bodi inaweza kumfukuza, lakini wewe huduma ni ya kwako. Unapofanya mambo ndivyo sivyo, huna wa kukufukuza. Wewe ndio una uwezo peke yako wa kuwafukuza wenzako kanisani. Hakuna mtu ambaye anaweza kukufukuza. Tofauti na kule. Kule ukikaa Marekani, ukikaa hovyo kwenye baadhi ya na lazima mwenyekiti wa bodi, wajumbe wa bodi wajulikane, wenye uwezo wa kusema huyu mchungaji hatufai. Wanao watu wa namna hiyo, lakini hapa nchini hatuna vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo ndugu yangu, swali lako zuri, kwa maana ya kwamba sasa tukileta hapa lazima uliangalie kineema. Wale ni utaratibu wa kiserikali ambao unawalazimisha kwamba lazima kila kitu kiwe documented, kila kitu kiweze kuonekana, na kwa hivyo lazima mtu aweze kulipa zaka yake kusudi ajulikane kuwa ni mshirika na kwamba tunawajibika kwake serikalini. Kwa hivyo kama wewe utoe fungu la kumi, nawajibika vipi kwako serikalini? Kwa hivyo kwa msingi wa kwao kule hiyo inakubalika, lakini kwetu hapa kanisa ni chama cha hiari. Naweza leo nikawepo, kesho nisiwepo, na hata kumtolea kama ilivyo katika Biblia, kumtolea kwetu Mungu, kumtii kwetu Mungu bado ni kwa hiari. Unayo hiari ya kumwasi Mungu, unayo hiari ya kutokumtii Mungu. Wajibu wa mchungaji ni kukukumbusha jukumu lako la Mtii Mungu kwenye mavazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye kauli yako, kwenye uhusiano wako mmoja kwa mwingine. Hatuko mahali hapa kuwachunga kwamba hawa vijana wametoka vipi kwenda nyumbani, yule dada na yule dada walikuwa na yule kaka walikuwa wanaenda wapi kule. Hatuko hapa kukuchunga, tuko hapa kukuhakikisha kwamba unaenenda katika maisha ambayo yanampendeza Mungu kwa hiari yako. Haleluya. Na hata fungu la kumi tuko hapa kukusisitiza, na tunamshukuru Bwana anatupa neema. Fungu la kumi, namna ya kuvaa, kina dada unapaswa kufunika kichwa chako wakati unapoabudu. Tunakufundisha mpaka kwenye kiwango cha neema ya kwamba unafanya hivyo kwa hiari yako. Hatuji hapa na kukuambia kwamba dada uko nyumbani kwa Bwana, funga kitambaa. Kama ukufunga kitambaa toka. Hatuko mahali hapa kuambia kwamba wewe umekuja mahali hapa wewe hujaokoka, na kama hujaokoka toka mahali hapa. Hapana. Hakuna mwenye haki ya kumfukuza mwingine kanisani. Haleluya. Awe mchungaji, awe askofu, awe nani, hakuna mwenye ruhusa ya kumfukuza, na wala Bwana wetu Yesu Kristo hajatupa hicho kibali. Angalia kwenye kitabu kile cha Mathayo, the book of Matthew chapter number 13. Mathayo tumenyimwa hicho kibali. Anasema hivi, anazungumza mahali hapa, sura ya 13 tuanzie mstari wa 24. Akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda. Huyu ni Bwana Yesu anaongea. Wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Nimepata wapi basi magugu? Nimepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkayakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo, na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Mstari wa 30. Mstari wa 30. Amen. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Kwa hivyo haturuhusiwi kumfukuza mtu kanisani kama mchungaji, hata kama umelianzisha wewe unasema hilo kanisa. After all, kanisa ni mali ya Kristo. Anasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitafanya nini? Haitalishinda. Kwa hivyo Mungu akinipa neema ya kuwafanya watu wawe wanafunzi wa Kristo, hiyo haina maana ya kwamba kanisa ni mali yangu. Hiyo haina maana ya kwamba hata mtu akirudi nyuma nimfukuze kanisani kwa sababu hatoi zaka au sadaka. Hapana. Ndio maana lipo kanisa kwa ajili ya kuweza kuwafundisha watu. Mtu peke yake na bado anahudhuria, mtu pekee ambaye anahudhuria bila ya ridhaa yetu ni shetani, na akija mahali hapa tunamkemea ashindwe kwa jina la Yesu. Lakini bado anahudhuria, na wafanya wengine wanalala usingizi, wengine wana shauku ya kwenda nyumbani kwao. Shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Tunamkemea namna hiyo. Naamini ametoka ndani yako, naamini uko macho. Lakini eti kwa sababu wewe ni mwenye dhambi, eti kwa sababu wewe hutaki kutoa fungu la kumi, eti kwa sababu wewe hutaki kukubaliana na tunayoyafundisha, unakaribishwa ukae humu ndani. Ukitaka kukaa humu ndani kaa, ukitaka kutoka toka, na kesho bado tutakufuatilia. Hata tukijua kwamba umetenda dhambi kwa kusudi, bado tutaendelea kukufundisha, tutaendelea kukufuatilia, tutaendelea kukupenda, na tunapenda uje kanisani uendelee kujifunza neno la Mungu. Lakini sina kibali cha kumfukuza mtu yeyote katika kanisa la Mungu aliye hai. Sina, na wala kamwe sitamfukuza mtu. Milango iko wazi kwa watu kuingia, lakini siufungui mlango kwa mtu kumfukuza. Ukimwona mtumishi ambaye anamfukuza mtu kanisani, ujue ni kukosa neema tu na kukosa ufahamu wa kutosha, na kama tulivyosema jana, huwezi kujua huyu mtu ana makuzi ya namna gani. Ana tatizo la mfadhaiko ambalo linamsumbua, amezoea huko kukemewa kemewa, kutendwa tendwa kijeshi jeshi kijeshi jeshi. Basi hata kwenye kazi ya Mungu, naomba usikilize vizuri, wewe unaangalia kwenye mtandao, utakayekuwa ukiangalia kwenye mtandao, hata kwenye kazi ya Mungu anaingiza ile miguvu miguvu, anafikiri kwamba kazi ya Mungu ni mali yake. Hakuna kazi ya Mungu ambayo ni mali ya mchungaji yoyote yule. Samahani kwa wewe unayenisikiliza, Ambao umeanzisha huduma yako au kiongozi umeanzisha huduma yako, ni Yesu Kristo ndiye anayelimiliki kanisa lote ulimwenguni. Sisi tumepewa tu kazi kufanya kama watumwa tusiokuwa na faida, lakini si kwamba kanisa au huduma yoyote ni mali yetu. Anzisha, kama unataka kuanzisha kitu chako wewe mwenyewe, kaanzishe NGO yako, chama cha kuzika na kuleana na kadhalika, shirika la sijui la kitu gani la vifaranga vya kuku hiyo itakuwa ni mali yako. Kama unataka kumiliki, basi unataka kuwafukuza wafanyakazi, utawafukuza. Anzisha kampuni yako, unaweza kuwafukuza wafanyakazi unavyotaka, lakini wale ambao wanakwenda kinyume na makusudi ya Mungu, tunapewa ruhusa ya kuwatenga kwa kitambo, lakini kuwatenga ni kuwanyima tu zile neema mbalimbali kama meza ya Bwana na kadhalika ambazo zinatolewa.